Amani ikitoweka sehemu hapakaliki, kuchafuke tu kidogo patakalika. Ndio ile mfano waliosema kwamba kuna baadhi ya watu wanasema kwamba yani sasa hivi liwalo na liwe, kama ni kunuka kinuke. Haya, kikishanuka inakuwaje? Ni kwa sababu hakijawahi kunuka, ndio maana yafikia hatua watu wanasema hivyo. Kama ingeshawahi kutokea kikanuka, watu wasingeweza kuthubutu kusema haya maneno. Hebu waangalie nchi ambazo kinanuka huko, waangalie watu wanavyoishi, patakalika, watu wanakufa kama ndege. Sasa mwataka maisha hayo jamani? Tanzania hii ni nchi ya amani, ni nchi ya utulivu na amani. Sasa ikitokea kwamba kuna raia yeyote anatumia kinywa chake, anatumia media kuichafua amani na kuivunja amani ya nchi hii, haikubaliki kabisa, haikubaliki abadan. Suala hili la kutunza amani na utulivu wa nchi yetu ni jambo ambalo linahitaji Waislamu waelezewe kwa mapana na marefu, kutokana na umuhimu na nafasi ya amani fi hayati albashariya, katika haya maisha yetu tunayoishi duniani. Maisha haya tunayoishi jamani, yanahitajia amani. Amani ikitoweka sehemu hapakaliki. Mfano tu mdogo, wewe mwenyewe nyumbani kwako na serikali yako ndogo hiyo ulionayo nyumbani kwako, kuchafuke tu kidogo patakalika. Yaani nyumbani unakuta mke wako yani amebadilika, utajihisije? Utalala vizuri? Unaweza ukatafuta sehemu nyingine ya kwenda kulala shekhe. Kwa sababu gani? Ukosefu wa amani. Hiyo huo ni mfano mdogo tu. Sasa unasemaje kwamba amani imetoweka katika nchi? Ndio ile mfano waliosema kwamba kuna baadhi ya watu wanasema kwamba yani sasa hivi liwalo na liwe, kama ni kunuka kinuke. Haya, kikishanuka inakuwaje? Baada ya kunuka inakuwaje? Alafu kitamnukia nani? Haya ni maneno ambayo yanasemwa na watu ambao hawajitambui na hawaelewi hatma, yani mwisho wa yale maneno yao. Mtu mwenye kujitambua hawezi kusema haya maneno kwamba tunataka kinuke, ni kwa sababu hakijawahi kunuka. Ndio maana yafikia hatua watu wanasema hivyo. Kama ingeshawahi kutokea kikanuka, watu wasingeweza kuthubutu kusema haya maneno. Hebu waangalie nchi ambazo kinanuka huko, waangalie watu wanavyoishi, watu wanakufa kama ndege. Sasa mwataka maisha hayo jamani? Tanzania hii ni nchi ya amani, ni nchi ya utulivu na amani. Sasa nani ataidumisha amani hii na utulivu wake? Ni sisi wenyewe raia wa Tanzania. Sasa ikitokea kwamba kuna raia yeyote anatumia kinywa chake, anatumia media kuichafua amani na kuivunja amani ya nchi hii, haikubaliki kabisa, haikubaliki abadan. Tutasimama sisi wasemaji, kila mmoja kwa kadiri ya uwezo wake na kwa nafasi yake na kwa sehemu yake anaposemea, kumkemea mtu huyo anayejaribu kuchochea uvunjifu wa amani wa nchi hii. Na hili swala insha Allah tutaandaa mihadhara maalum, kuelezea ahamiyatul amni fi hayati albashariya, umuhimu wa amani katika maisha haya. Lakini pia ukiangalia na kipindi hiki tulichonacho, tunakoelekea, hili swala pana haja ya kulisisitiza na kuwakumbusha sana Waislamu, lakini na wananchi wote wa Tanzania kwa ujumla, kwamba wajue thamani ya amani ya nchi hii na fadhila yake, na wafahamu ya kwamba hicho wanachokiomba baadhi yao kwamba kinuke, yani kwa maana wanataka amani itoweke katika nchi hii, madhara yake ni makubwa sana, na wala hilo hatulitarajii kwa Allah tabaraka wa taala, na Allah aliyepushie mbali. Mwisho kabisa, tujitahidi sana katika dua zetu kuwaombea viongozi wetu ambao wanaotutawala na hasatan viongozi wetu wa Waislamu, kuanzia viongozi wetu wanaotuongoza katika ibada zetu.
Kuanzia katika ngazi za ibada, lakini pia katika ngazi za mitaa, kata na wilaya na mikoa na nchi. Kumwombea dua kiongozi wako ni kama alivyosema shekhe katika kunukuu maneno ya Fudail ibn Iyadh kwamba ningekuwa mie ninajua kwamba nina dua ambayo ni mustajab, yajibiwa kwa Allah tabaraka wa taala pindi nitakapoomba tu, basi kwanza kabisa dua yangu ningeelekeza kwa mtawala. Kwa katika dua zetu tusiwasahau watawala wetu. Allah tabaraka wa taala wajalie kuwa ni watawala bora, watuongoze katika yale ambayo yanatufaa na ni kheri kwetu sisi katika haya maisha ya dunia, lakini pia na itakuwa ni sababu ya sisi kuendelea kumwabudu Allah tabaraka wa taala tukiwa katika hali ya amani na utulivu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.